Alafu hawa viongozi sasa ndio sasa waweze kupitisha katiba. Miswada ya katiba ikijadiliwa pale bungeni ijadiliwe na viongozi wa bunge na wawakilishi ambao wamechaguliwa na wananchi. Bila kupata tume huru ya uchaguzi hatuwezi kupata katiba tunayoitaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukisema tupiganie tume huru sasa hivi, tukisema tupiganie katiba sasa hivi, tutaenda kwenye uchaguzi 2024, tutaenda kwenye uchaguzi mkuu 2025 na tume hii hii ambayo sio huru, kwa sababu mchakato wa kupata katiba mpya una muda. Kumbuka sasa hivi tunaweza tukapendeza kazi ya katiba ikafika bungeni ikajadiliwa, lakini ili katiba ianze kufanya kazi inakuwa na kipindi cha mpito kisichopungua miaka 4. Kwa hiyo hii ni 2022. Tukisema kwamba tupiganie katiba mpya sasa hivi, hatuwezi kwenda uchaguzi wa 2025 tukiwa tunayo hiyo katiba, kwa sababu bado itakuwa iko kwenye kipindi cha mpito.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mimi naitwa Anthony Ishika, ni naibu katibu wa habari, mawasiliano na uenezi wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa. Lakini pia ni naibu msemaji sekta ya maliasili na utalii. Ni sekta ambazo zimeundwa na chama cha ACT Wazalendo kupitia kwa kiongozi wa chama. Umeniuliza kwamba kwa nini vijana wengi hawana morali ya kisiasa. Mimi naweza nikasema kwamba ni kijana ambaye niko na nina morali kubwa sana ya siasa. Nina morali kubwa sana ya kisiasa. Na ninavyosema kwamba nina morali kubwa ya kisiasa ni ili kukushawishi na wewe kijana mwenzangu uwe na morali ya kisiasa. Ile morali yako ya kisiasa ambayo huenda labda ilipotea kwa sababu moja ama nyingine. Kwa mfano tu, ni mfano ulio hai kwamba kipindi cha kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 vijana wengi sana walipoteza ile morali ya kisiasa kulingana na mfumo wa serikali ya awamu ya tano ya hayati Rais Magufuli. Siasa ilikuwa imebinywa sana, kijana ulikuwa ukijihusisha na siasa unapata tortured sana. Vijana wengi walitekwa, waliumizwa kwa sababu za kisiasa. Kwa hiyo hilo likasababisha vijana wengi wakapoteza ile morali ya kisiasa. Lakini mimi kama mimi kwanza nimejikita rasmi kwenye siasa kipindi kile ambacho kilikuwa kigumu kisiasa. Kipindi kile ambacho ni kigumu sana kisiasa, mimi ndio nimejikita rasmi kwenye siasa. Kwa sababu mimi kujikita rasmi kwenye siasa ni tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2015 nilipojiunga na chama cha ACT Wazalendo. Na ninajivunia kuwa ACT Wazalendo kwa sababu katika maisha yangu yote ya kufuatilia siasa, katika maisha yangu yote ya kuwa mfuasi wa siasa, kuwa mdau wa siasa, katika ujana wangu huko nyuma sikuwahi kumiliki kadi ya chama chochote. Kadi yangu ni ya chama cha ACT Wazalendo niliyoipata mwezi wa 4 tarehe 27 mwaka 2015, lakini sasa hivi nina kadi nyingine safi ya kidijitale fresh ya kisasa ya ACT Wazalendo. Tunasema kadi ya ACT kiganjani. Ukitaka nitakuonyesha nayo. Sasa niseme kwamba kitu gani ambacho kimenivutia kwenye siasa? Kitu cha kwanza kwenye siasa, nimevutiwa na wanasiasa vijana. Kama ambavyo naamini kwamba mimi nilivyo mwanasiasa kijana hivi, wapo vijana ambao watavutiwa na mimi kwenye siasa kwa namna moja au nyingine, watatamani kuingia kwenye siasa, lakini wengine wataogopa kuingia kwenye siasa kutokana na lile ombwe lililokuwepo kwenye serikali ile ya awamu Serikali ya awamu ya tano, ya kwamba siasa ilibinywa. Kijana ukiwa unajihusisha na siasa unaonekana kama vile umeasi nchi yako, unaonekana kama vile unafanya uhaini. Lakini niwaambie tu vijana kwamba njooni kwenye siasa, lakini mnapokuja kwenye siasa kuna aina ya siasa za kufanya. Sio kwamba unafanya siasa za makelele, siasa za vurugu, siasa za nginja nginja, siasa za mwaga mboga ni mwage ugali. Hizo sio siasa. Kuna mahali ambapo kweli kwenye siasa wakimwaga mboga unamwaga ugali, hiyo haikwepeki. Lakini siasa ambazo mimi nakushawishi kijana uje uzifanye, na hizi siasa kumbuka unazipata ACT Wazalendo, ni siasa za kistaarabu, siasa za masuala, siasa za kisayansi, siasa za kitafiti. Unavyoona labda mimi nimesimama kama mwanasiasa kijana, nimesimama mbele ya waandishi wa habari ninazungumza. Siwezi nikasimama tu kuzungumza kwamba nimesikia kitu fulani huko, nimesikia kitu fulani huko. Siasa za kisayansi ni siasa za kitafiti. Alafu siasa za kisayansi ambazo mimi ninashawishi vijana mje tuzifanye kwenye tasnia nzima ya siasa, mje ACT Wazalendo tulizifanye, ni siasa moja za kutafiti, pili za kukosoa, tatu za kupendekeza. Ukatafiti, ukakosoa, alafu usipopendekeza kwamba kile ulichokosoa kifanyiwe nini, unakuwa hujafanya siasa. Kwa sababu siasa ni maendeleo. Mimi huwaga napendaga kuwaambia watu kwamba hakuna maendeleo kwenye jamii bila siasa. Kwa sababu ukija kwenye sekta zote muhimu, maisha ya mwananchi ya kila siku, kwamba mfanyabiashara, siasa inahusika kwa sababu kuna waziri ambaye ni mwanasiasa ambaye ni mbunge. Ukija kwenye miundombinu, siasa inahusika. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika kwa ajili ya maendeleo ya taifa lazima siasa ihusike. Kwa hiyo siasa ni maendeleo. Siasa ni maendeleo kwa maana ya kwamba kila kitu kinachofanyika ni siasa. Hadi amani na uhuru tulioko nao unatokana na siasa. Mwalimu Nyerere tunamwenzi leo kama baba wa taifa ambaye alikuwa muasisi wa uhuru wetu, alikuwa mwanasiasa. Kwa hiyo uhuru umetokana na siasa. Kwa hiyo mtu ambaye anakuambia kwamba kijana achana na siasa, siasa ni mbaya, usifanye siasa, msikilize, kwa sababu huenda labda ana mtazamo, lakini kama kijana, na vijana kidogo akili zetu ziko spidi zaidi, mueleweshe, mwambie hapana, mimi kama kijana nafanya siasa kwa sababu siasa ni maendeleo. Siasa ni maisha. Hakuna maisha bila siasa. Kwa hiyo ni waasi vijana wenzangu mlioko ndani ya siasa, tuendelee kufanya siasa safi, tuache siasa za majitaka, siasa za kukosoa mpaka vile vitu ambavyo vina faida, siasa za vita baina ya wanasiasa kwa wanasiasa, baina ya wapinzani kwa wapinzani, hazina haja. Tufanye siasa safi, tufanye siasa za kisayansi, tufanye siasa za kimasuala, tukosoe. Niwaombe vijana, kila jambo ambalo linafanyika serikalini ambalo haliendani na matakwa ya katiba na matakwa ya Watanzania, hili swala tusiache kulikosoa. Lakini pia niwahimize vijana wengi, vijana tuungane na katika kupambana kupata tume huru ya uchaguzi, ambapo hii tume huru itatuwezesha sisi kuweza kupata katiba mpya. Katiba mpya ni kitu cha muhimu sana. Katiba mpya ni ya muhimu mno. Lakini ili tuweze kupata katiba iliyo nzuri, lazima tuwe na wajumbe wa kupitisha hiyo katiba ambayo ni wabunge. Na hawa wabunge waliopo ni wabunge ambao wamepatikana kwa tume isiyokuwa huru. Kwa hiyo tunapigania kwanza tume huru ili tuweze kupata viongozi waliochaguliwa na wananchi, ili hawa viongozi watakaochaguliwa na wananchi pakifika pakupitisha miswada kwa ajili ya katiba waweze kwenda kuwasemea wananchi, kwa sababu tukitaka katiba mpya kwanza sasa hivi, hii katiba mpya itapitishwa na bunge ambalo linatokana na chama kimoja, Chama cha Mapinduzi, ambapo hichi Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho katiba tunayosema ibadilishwe inatokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sasa hivi hauwezi ukapendekeza kitu, hauwezi ukapita mswada pale bungeni ambao unabana maslahi ya CCM, Kwa hiyo ndio maana halisi ya sisi kusema kwamba tunapigania kwanza tume huru ili tupate viongozi waliochaguliwa na wananchi, alafu hawa viongozi sasa ndio sasa waweze kupitisha katiba. Miswada ya katiba ikijadiliwa pale bungeni ijadiliwe na viongozi wa bunge na wawakilishi ambao wamechaguliwa na wananchi. Bila kupata tume huru ya uchaguzi hatuwezi kupata katiba tunayoitaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukisema tupiganie tume huru sasa hivi, tukisema tupiganie katiba sasa hivi, tutaenda kwenye uchaguzi 2024, tutaenda kwenye uchaguzi mkuu 2025 na tume hii hii ambayo sio huru, kwa sababu mchakato wa kupata katiba mpya una muda. Kumbuka sasa hivi tunaweza tukapendeza kaza katiba ikafika bungeni ikajadiliwa, lakini ili katiba ianze kufanya kazi inakuwa na kipindi cha mpito kisichopungua miaka 4. Kwa hiyo hii ni 2022. Tukisema kwamba tupiganie katiba mpya sasa hivi, hatuwezi kwenda uchaguzi wa 2025 tukiwa tunayo hiyo katiba, kwa sababu bado itakuwa iko kwenye kipindi cha mpito. Kwa hiyo tutaingia kwenye uchaguzi wa 2025 tukiwa na wawakilishi wanaotokana na tume isiyo huru. Ndiyo maana sisi ACT Wazalendo na vijana wa ACT Wazalendo tunasema kwamba tume huru kwanza, alafu tukishapata tume huru ndipo mchakato wa katiba uanze. Nisisitize, tume huru kwanza, lakini katiba ni muhimu sana sana sana. Vijana, karibuni kwenye siasa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.